Tumeyaitisha magari yote yanayofanya shughuli za kubeba wanafunzi kuwapeleka mashuleni. Kwa nini tumeyaitisha? Ni kwa sababu tunataka kuwakagua madereva pamoja na vyombo vinavyotumika. Lengo kubwa ni kuangalia uzima wa vyombo hivi na kama ni salama kwa kuwabeba wanafunzi wetu, ili kujiepusha na matukio na majanga ya ajali ambayo yanaweza kujitokeza. Timu yetu ya wakaguzi wa magari tutafanya nao ukaguzi leo hapa ili kuhakikisha uzima wa hivi vyombo, na vile ambavyo vitakuwa na mapungufu basi hatua za kisheria zitachukuliwa ili kuhakikisha kwamba vinarekebishwa. Lakini tumebaini pia kuna changamoto ya vyombo ambavyo sio maalum kwa ajili ya kubeba wanafunzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa wale ambao wanafanya shughuli za kuwabeba wanafunzi kwa kutumia vyombo binafsi na wanawabeba kwa idadi kubwa. Tunafuatilia usalama wa wanafunzi na vyombo hivyo, kwa sababu havijakaguliwa kwa kazi hiyo, basi wanakuwa wanafanya makosa na tutachukua hatua kwa wale ambao wanakuwa wanafanya uvunjifu wa sheria. Kwa yale magari ya mashuleni tulisema kwamba yanatakiwa yawe na rangi ya njano na imetolewa code number. Leo tutawakumbusha wamiliki pamoja na madereva kuhakikisha kwamba rangi ile inayopakwa ihakikishe kwamba ni rangi ambayo inafuata ile code number ambayo itatolewa leo hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba ule njano iwe ni njano yenye kufanana na sio njano yenye kutofautiana kama mnavyoona kwa baadhi ya magari. Kwa hiyo tutatoa maelekezo hayo, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzingatia usalama wa wanafunzi kwa kuyakagua na kuhakikisha kwamba utendaji wao kazi wa kubeba wanafunzi unafuata sheria na taratibu zilizopo. Tunalikemea, na mara nyingi wanaofanya usafirishaji huu wanapenda kubeba wanafunzi wengi zaidi kwa ajili ya kutengeneza faida kubwa. Kwa hiyo tunakemea, lakini tutafuata sheria na taratibu kuhakikisha kwamba wahusika wanaofanya shughuli hizi wanakamatwa. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi pia wawe waangalifu kwamba ni chombo gani kinawachukua watoto wao, wanachukuliwa watoto wangapi kwenda shuleni. Usikubali mzazi kupokea watoto wakajazwa kwenye gari moja tu kwenye mlindikano ambao unakuwa ni hatari kiusalama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wote wa Tabora, wazazi hususan, wahakikishe kwamba wanafuata taratibu, magari yaliyo maalum ambayo yamekaguliwa kwa ajili ya kubeba wanafunzi yatumike kwa kazi hiyo. Tunaendelea nao, tutakuwa tunawaidisha mara kwa mara kulingana na hali ya barabarani ambavyo tunakuwa tunaiona. Lakini zoezi hili la ukaguzi litakuwa endelevu na tutakuwa tunafanya utaratibu wa kuwaitisha mara kwa mara.
Katika vyanzo vingi vya ajali tunaona kuna vyanzo vikuu vinne, lakini ukiacha kile human error, makosa ya kibinadamu, hali ya hewa na ubovu wa barabara, kitu na ubovu wa gari. Kwa maana ya ukaguzi huu ni kuhakikisha gari linakidhi matakwa ya kisheria kuwa barabarani. Na katika ukaguzi wetu tutatoa ushauri kwa magari ambayo yanatakiwa yarekebishike, tutatoa maelekezo ya kurekebishika. Mengine kama anatakiwa kupigwa adhabu atapigwa adhabu, lakini likiwa gari halikidhi matakwa kabisa kwa barabarani, basi tutaliondoa barabarani kwa maana kuling'oa namba na kurejesha kwa mmiliki wake, kwa maana kwenda kufanya matengenezo upya. Baada ya matengenezo yale, basi atalirejesha tena kwetu baada ya kukamilisha yale matengenezo. Matengenezo atakayokuwa yamekaguliwa yataainishwa kwenye karatasi ya ukaguzi, police form namba 93 au ni vehicle inspection report ambayo inakaguliwa na wakaguzi wetu wa magari na kutoa hiyo ripoti ya maandishi na kuweza kubaini na kumsaidia mmiliki wa gari kuweza kutengeneza na kumsaidia kujua nini ambacho kilikuwa kibovu na kuweza kurekebisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.